Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuongea kwa kitu ambao naitwa religion, dini. Nagusia dini kwa sababu gani? Kenya hapa tuko na dini nyingi, lakini nataka kuguza Uislamu na Ukristo. Unajua utofauti wa Kristo na Uislamu iko nyingi, inajulikana tofauti yetu. Lakini sasa nataka kuongea followers. Kwani followers wengine wa dini wengine inaonekana ni fake au inaonekana ni weak, wengine inaonekana wako strong kwa imani yao. Wacha niwaambie, na hii kitu nilishawahi ongea kitambo sana, wacha nirudi. Uislamu, sisi Waislamu tunafuata dini yetu kulingana na vitabu zetu za Uislamu. Sita afuate Uislamu kwa sababu ya mtu fulani. Na wacha nikwambie, dini inakuwa strong kwa sababu kufuata dini kuliko kufuata mtu binafsi. Kama sisi Waislamu kufuata mashek, tunafuata tu mafundisho zao, lakini si kwa tabia zao wala si kwa nini yao wala si kwa mwendo wao wala ni nini. Tunafuata tu mafundisho zao. Kwa nini tunasema hivyo? Uislamu tulikuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alikufa, Umar bin Khattab alisimama akasema, wale ambao walikuwa wanafuata Mtume, Mtume amekufa, na wale ambao walikuwa wanafuata Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yuko wazi, Allah bado hajakufa, ako hai. Kwa nini Umar bin Khattab alitoa hiyo hotuba? Umar alitoa hiyo kwa sababu gani? Kuna watu hii dunia wanafuata mtu binafsi, lakini afuati dini. So hiyo kitu inaletanga shida, mtu akikufa analeta confusion kwa dini. Kwa sababu gani? Yeye alikuwa anafuata mtu binafsi. Example, dini ya Uislamu iko strong kwa sababu gani? Tunafuata kitabu yetu, vitabu zetu, unanipata? Na tunafuata skola zetu ambao walisa kufa wengi yao. Kwa nini dini ya Uislamu inakuanga strong? Utapata Muislamu 50% anaishi nayo ni dini. Nataka kuambia 50% Muislamu anaishi nayo kwa maisha yake. Fanya uchunguzi yako, ni dini. Haya, kwa hii 50 ingine percent imebaki, imegawanyika. Kwa hii 50% imebaki, utapata 25% anaishi kimila yake. Unanipata? Kuna mila ya Kiislamu zingine anaingia na mila yako, zingine unaishi na kimila yake. Alafu imepata 25%. 25% anaishi nayo kimasomo yake ambayo amesoma kwa shule na akili yake Mwenyezi Mungu amempea. Umeniget? Hiyo ni Muislamu. Sijaingia bado kwa Wakristo. Hiyo ni Muislamu bila naishi kidini. Muislamu si tuko na 100%, 50% anafuata Uislamu. Ikuwe ni Quran, ikuwe ni hadithi, ikuwe ni maskola anafuata, ikuwe ni masheka. Hiyo ni Muislamu. 50% imebaki ingine. 25% anaishi kimila, mila yake. 25% ingine imebaki anaishi ki masomo amesoma kwa shule au amesoma kwa watu wazuri au environment. Unanipata? Hiyo ndio Uislamu. So upande wa hiyo ndio napewa Uislamu nakuwa strong kuliko Kristo. Kristo ni hivi. Wakristo sana ni tofauti sana. Wakristo 5% wa Kristo 5% wanafuata kitabu 5% peke yake. Imebaki 95%. 5% tunapata moja moja yao 5% wanafuata kitabu yao ambayo Biblia anasema aje, hiyo sifanye, hii fanya, hiyo sifanye. Ni 5% dunia mzima. 95%, so nataka kuonyesha 95% imebaki. Anachukua 75% ambao wanaishi Wakristo ambao 75% wanaishi nao sahihi, anafuata wazungu na masomo ya wazungu. 75% anafuata nao wazungu, vile wazungu wanaishi, vile wazungu wamefundisha, vile wana mafundisho wa wazungu. Hiyo ni Mkristo. Sio 5% na hiyo 75% hiyo ni ngapi? 80. Imebaki 20%. Tuendelee, 20% hii imebaki. 20% imebaki. 20% imebaki, 15%. 15% anafuata mila yake. 15% anafuata mila yake. Unanipata? Imebaki 5%. 5% imebaki. 5% imebaki kwa Mkristo. Hiyo ni akili yake sasa. Unanipata? Kwa sababu gani nasema hivyo? We angalia bila Wakristo sahii wanaishi, wanafuata Biblia. Bila Wakristo wanaishi, Biblia imesema waishi hivyo. Bila Wakristo wanaishi sahii, Biblia imesema waishi hivyo. Tuongee ni ukweli. Bila Wakristo sahii wanaishi, Biblia gani inasema Mkristo aishi kama hivyo? Bila Wakristo sahii wanaishi, hiyo 75% wanaishi nayo ni tabia wazungu, ni tabia imesoma kwa shule, ni tabia mikopi kwa watu. Na hao hawataki kuchagua, wanakopi kila mtu anataka, ikuwe ni mzuri ikuwe ni mbaya. Unanipata? Mila yao wenyewe wafuati vizuri. Wakristo mila yao hawafuati vizuri. Mila yao wanapanya panya panya huko, wanawacha hii wanawacha hii. Wana mix mila yao na wengine na hivyo na hivyo. Unaniget? Hiyo ndio tofauti Muislamu na Mkristo. Unanipata? Na hiyo 50% imesema Muislamu anaishi nayo kwa sababu hiyo nchi anaishi si ya Kiislamu pia ujue hivyo. So anang'ang'ana na hiyo 50%. Hiyo 50% yenyewe tunang'ang'ana nayo kwa sababu hiyo nchi ambayo tunaishi hata yenyewe si ya Waislamu. Kuna vitu nyingi imezuiwa tukufanya kwa hiyo nchi. Ndio maana tunaishi na hiyo 50%. Hatutumii sheria zetu ya Kiislamu, hatumii vitu nyingi kwa Islamu. Unanipata? Ndio maana hiyo 50% inatumika hapo. Ndio maana nimeweka hiyo 50%. So umenipata ndugu zangu? Hiyo ndio kitu nilikuwa nataka kuongea.